Kwa hiyo ukiwa na maono makubwa kwenye maisha yako, ni lazima tu utakuwa mtu mkubwa. Lakini usipokuwa kabisa na maono, huwezi kuwa mtu mkubwa na huwezi kuwa na nafasi yoyote duniani, kwa sababu watu wa kawaida mara nyingi huwa wanakosa space duniani, yaani dunia huwa haifungui nafasi kwa ajili yao. Kwa hiyo ukielewa hili linaweza likakusaidia sana kwenye maisha yako, hasa kwenye biashara, aidha kwenye kazi ambayo unaifanya, lazima uione katika namna ambayo ni ya ukubwa sana, kiasi ambacho watu wengi hawaioni kwa namna hiyo. Lakini jambo la pili ambalo linatengeneza watu wakuu ni matatizo, na sio matatizo tu, matatizo makubwa, big challenge. Watu wengi huomba maisha mepesi mepesi, lakini watu wakuu hujengwa na changamoto ngumu. Dhahabu hupita kwenye moto ili isafishwe. Vivyo hivyo binadamu hupitia changamoto ili tabia, hekima na uwezo wake ujengwe. Hakuna mtu aliyewahi kuwa mkuu bila kupitia kukataliwa, kushindwa, kukosolewa na kuanguka mara kadhaa. Tofauti kati ya mtu mkubwa na mtu wa kawaida si kwamba mtu mkubwa hakuwahi kuanguka kabisa. Tofauti ni kwamba mtu mkubwa aliendelea kusimama hata pale alipokuwa ameanguka.